Alhamis tarehe 1 mwezi wa 3 2018, nikukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako umesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yavunja mwiko Mtwara. Na habari nyingine nasema hawa Rollers siri yao hii hapa. Ni wapinzani wa Yanga katika kombe lile la shirikisho, katika kombe la CAF Champions League, ambapo Yanga itapambana na Township Rollers ya Botswana. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga utamkolea yajipigia Ndanda 2-1, Ngasa atakata, hawa mchezaji bora. Na habari nyingine katika gazeti nasema Boko Okwi washindwe wenyewe kwa Almasri. Habari nyingine katika gazeti nasema nyimbo za Diamond nyingine 11 zafungiwa. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho yenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga waweka rekodi Mtwara, yavunja mwiko na kupata ushindi wa kwanza huku ikiwakimbiza mahasimu wao. Habari nyingine nasema Simba kamili kuivaa Stand United. Na habari nyingine nasema Lundenga aitema Miss Tanzania. Pochettino amtaka Kane asiondoke, ni huko Tottenham Hotspur. Na gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga utaipenda tu. Na habari nyingine nasema JKT iangusha kipigo cha nguvu Evergreen. Tutaifunga Simba ya tamba Stand United. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine nasema kipigo kinauma, asema Zidane. Tutaifunga Simba ya tamba Stand United. Stand United wanataka kupigwa wiki nini? Maana Simba sasa safu ya ushambuliaji sio ya mchezo mchezo. Basi wachana na habari hiyo. Habari nyingine nasema Lundenga ajitoa kuandaa Miss Tanzania. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yapeta kwa mbinde, Buswita nyota inawaka. Habari nyingine nasema Simba Yanga zawapa tano waamuzi kafu. Habari nyingine katika gazeti nasema Lundenga aitema Miss Tanzania. Huyu ni Hashim Lundenga aliyekuwa akisimamia shindano la Miss Tanzania, sasa amejitoa. Gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yavunja mwiko kibabe Mtwara. Ni baada ya kuichapa Ndanda magoli 2-1 katika uwanja wake wa nyumbani. Kifungo TFF cha tibua kibarua cha Kanakamfumu Azam TV. Na habari nyingine nasema dash dash ya Mkomalia Chirwa ni Simba Yanga nani? Basi kujua kwa undani habari hii, nunua gazeti lako hili la Tanzania Daima uweze kujua kwa undani. Serikali yazipiga stop nyimbo 13. Sio nyimbo 13 sasa ni nyimbo 15, ikiwepo ule wimbo wa Bongo Bahati Mbaya na yenyewe ukiwa umefungiwa. Gazeti la Zanzibar Leo. Kwa hiyo hivyo hizo ngoma au nyimbo zimefika 15 ambazo zimefungiwa. Gazeti la Zanzibar Leo katika upande wa michezo nasema SMZ inasema ziara ya rais wa FIFA imeleta neema Zanzibar. Ziara rais wa FIFA imeleta neema Zanzibar. Habari nyingine nasema Jamhuri yaipangulia mipango Hard Rock. Hiyo ni gazeti la Zanzibar Leo. Yanga yanogesha mbio za ubingwa ligi kuu baada ya kushinda magoli 2-1 dhidi ya Ndanda FC katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Na gazeti jingine, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema karibu boss, Yanga yamfurahisha bilionea wao kwa kuichapa Ndanda mabao 2-1 kwao. Kesi yapiga bonge la bao Buswita kama kawa. Habari nyingine nasema Okwi atibua mipango. Juma awapa jukumu la mabao Mavugo Luizio. Hakuwapo mazoezini kuikosa Stand United kesho. Huyo ni Okwi kwamba huenda kesho akaikosa Stand United. Pierre achoshwa na Mo. Huyu ni kocha mkuu wa Simba Pierre Lechantre achoshwa na Mo. Mo kwa nini anamchosha? Tatizo nini? Basi soma gazeti lako hili la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. EPL.
Haya, imerudi tena Arsenal versus Manchester City. Haya, maana wajuzi Arsenal ilikubali kichapo kizuri kabisa cha magoli 3, na leo je, itakuwaje? Haya, watakapokutana tena itakuwa namna gani? Tuone. TCRA yazifungia nyimbo 13 zikiwemo za Diamond. Kama tulivyosema hapo awali, sio 13 sasa zimefika 15. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa unasema Reus awatibua Dortmund. Conte athibitisha kutakiwa Italia. Na habari nyingine nasema Zidane aumia kichwa kipigo cha Espanyol na kukubali goli 1-0 katika mchezo wa La Liga. Madrid wajipanga kwa Lewandowski. Na habari nyingine nasema Louis van Gaal aikejeli Man United. Mbishi Arsene Wenger ashangaa wanaohoji kibarua chake. Arsene Wenger awashangaa wanaohoji kibarua chake, babu king'ang'anizi kabisa katika timu hii ya Arsenal, ambapo hadi sasa watu washachoka, maana ni muda mrefu wamekosa ubingwa na timu inafungwa tu. Sawa, kuna wakati mwingine kuwa na kiwango kizuri, lakini tuone mechi za hivi karibuni ataendelea kufanya nini, maana majuzi alitandikwa na Manchester City. Haya, kwa siku ya leo haya ndio magazeti ambayo tumeweza kufanikiwa kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani kila siku, basi usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii. Asante sana na nikutakie Alhamisi njema.